Kaka yetu Badru Mohamed Alidina kapigwa mapanga, hali yake mbaya mpaka sasa hivi. Hata hapa sikuweza kuwa naye kutokana na mapanga aliyopigwa, wamemuumiza kwenye kichwa. Hata kiuelewa sasa hivi sielewi kama fahamu zake ziko sawa kiakili, hatuna uhakika. Na ndugu yangu mwingine Rahma amejificha mahala, baadhi ya ndugu wamemwita akakae, anaogopa kukaa kwa ndugu kwa sababu tumekuwa usalama wetu, maisha yetu yanatishiwa na mzee Nyamika, wanatuvizia. Tuna kesi mimi na kaka zangu ambao wanapinga hii nyumba iendelee kubaki kuwa na wasia na wakfu, wanataka nyumba iuzwe. Kesi yetu iko mahakamani. Na kushangaza, nafuatwa na huyu mzee Nyamika ambaye anadai kwamba yeye hii nyumba kainunua, mtu ambaye mimi wala simjui na wala hahusiki katika hii nyumba. Kesi tuliokuwa nayo mahakamani ni kesi ya mirathi ambayo kesi bado inaendelea. Sasa leo anakuja anadai huyu mzee, anasema ati yeye ana uamuzi wa mahakama kwamba hii nyumba yeye kauziwa. Ukiacha na wasia, hii nyumba ikiwa tu ya mirathi peke yake, nyumba ya mirathi mnatakiwa ndugu wote mlokuwepo pale msaini kukubali kuuzwa kwa nyumba. Tukiweka mbali wasia, hata kama hii nyumba ingekuwa ya mirathi haiwezi kuuzwa kwa mtu mwingine ambaye sisi hatumjui na wala hatujapata kumuona. Hata kama kuna ndugu wengine wamechukua pesa zake, hizo pesa haziwezi kuwa halali na hii nyumba haiwezi kuuzika. Na kuomba Dr. Samia Suluhu Hassan liingilie kati swala, kwa sababu kitendo kinachofanyika hapa ni kitendo cha kinyama. Sisi hatuna kesi na Michael Nyamika, huyu mzee hatuna kesi naye. Sisi tuna kesi ya ndugu, na huko kwenye masuala ya nyumba bado kabisa hayajafika. Na hii nyumba bado haijauzwa na iko chini yetu kama nilivyoonyesha dokumenti zote. Tunaomba msaada wako Mheshimiwa Rais, liingilie kati hili swala tupate msaada, turudishwe kwenye nyumba yetu. Huyu mtu amekaa kimabavu pale. Sisi ambao waliotutoa, mimi na ndugu zangu, hatuna pa kukaa, tunateseka. Wapangaji pia anawatesa.